Mtazamaji, karibu. Tunaanza na taarifa za kusikitisha ambapo watu watatu wakiwemo mwendeshaji bodaboda wamepoteza maisha baada ya pikipiki kugongana dafrao na matatu katika eneo la Tulimani kwenye barabara kuu ya Mwingi kwenda Garissa. Ajali hiyo ilitokea wakati mwendeshaji bodaboda alipokuwa akivuka barabara akielekea Kiomo kutoka Mwingi na kugongwa na matatu ambayo ilikuwa ikitoka Nairobi ikielekea Mwingi. Mwendeshaji bodaboda pamoja na abiria mmoja walikufa papo hapo, huku mwathiriwa watatu wakifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini. Miili yote inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mwingi.